Luke chapter 24.
Kitabu cha Luka mlango wa 24.
Luke chapter 24, let's have it in English on the screen. Now, on the first day of the week,
Hata siku ya kwanza ya juma
very early in the morning,
ilipoanza kupambazuka,
there and certain other women with them
walikwenda kaburini
came to the tomb, bringing spices which had been prepared.
wakiyaleta manukato walioweka tayari.
But they found the stone rolled away
Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi.
from the tomb. But they went and did not find the body of the Lord Jesus.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
And it happened as they were greatly perplexed
Ikawa walipokuwa wakifadhaika
about this,
kwa ajili ya neno hilo,
that behold, two men stood by them
tazama, watu wawili walisimama karibu nao,
in a shining garment.
wamevaa nguo za kumetameta.
And they were afraid and bowed their faces to the earth.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia,
And they said unto them, "Why do you seek the living among the dead?
kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
He is not here,
Hayupo hapa,
but is risen.
amefufuka.
Remember how he spoke to you when you were still in Galilee?
Kumbukeni alivyonena nanyi alipokuwa kaliko Galilaya,
Saying, the Son of Man must be delivered into the hands of sinful men
akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka
and be crucified, and on the third day he shall rise again."
siku ya tatu.
Somebody say he arose.
Tuaseme akafufuka.
Somebody say he arose.
Tuaseme akafufuka.
Somebody say he arose.
Akafufuka.
And that is the title of my message.
Na hiyo ndicho kichwa cha ujumbe wangu.
In the morning, I begin to say that the cross is the center of Christianity.
Asubuhi nilisema ya kwamba msalaba ndio chanzo cha wokovu wa Kristo.
Without the cross, there cannot be a Christian.
Bila msalaba hakuwezi kuwa na Mkristo.
He arose.
Alifufuka.
He's no longer in the grave.
Hayuko tena kaburini.
My brother, my sister, on this fateful day,
Siku kama ya leo,
the Bible said the stone was rolled away.
Biblia inasema lile jiwe likabingirishwa.
This morning I came to declare, whatever has covered your destiny shall be rolled away in the name of Jesus.
Hii asubuhi nimekuja kutangaza kile chochote kilichofunika hatima yako itabingirishwa kwa jina la Yesu.
Whatever has covered your life, because the stone has been rolled away, I came to declare into somebody's life today, whatever has covered your destiny, whatever has covered your marriage, whatever has covered your life, is hereby rolled away in the name of Jesus.
Chochote kilichofunika maisha yako, kwa sababu jiwe limebingirishwa. Nimekuja kutangazia maisha ya mtu leo, chochote kile kilichofunika hatima yako, kilichofunika ndoa yako, kilichofunika maisha yako, hicho sasa kimebingirishwa kwa jina la Yesu.
It is hereby rolled away in the name of Jesus.
Sasa hicho kimebingirishwa kwa jina la Yesu.
I declare into somebody's life, from today, whatever the enemy has used to cover your life is hereby rolled away.
Ninatangazia maisha ya mtu leo, kuanzia leo, chochote kile maadui ametumia kufunika maisha yako, hicho sasa kimebingirishwa.
Whatever the enemy has used to cover your destiny is rolled away.
Chochote kile adui alichotumia kufunika hatima yako, hicho sasa kimebingirishwa.
Whatever they have used to cover your finance is rolled away.
Chochote walichotumia kufunika fedha zako, hicho sasa kimebingirishwa.
I speak to somebody.
Anenea mtu,
That stone that has been wept on your destiny, that stone of destruction, that stone of calamity, that stone of frustration is hereby rolled away.
lile jiwe lililofunika hatima yako, lile jiwe la uharibifu, lile jiwe la mateso, lile jiwe la mashaka, hilo sasa limebingirishwa.
If you believe, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
The stone is rolled away.
Hilo jiwe limebingirishwa.
The Lord said I should speak to somebody.
Bwana ananiambia ninenee mtu,
This year, 2026, there shall be supernatural manifestation in your life.
mwaka huu wa 2026 kutakuwa na udhihirisho usio wa kawaida maishani.
What the enemy has used to cover your family, the Lord shall take it away.
Kile adui alichotumia kufunika familia, hiyo Mungu ataiondoa.
He said there are people, the reason they cannot rise
Anasema kuna watu Wanafikiria hawawezi inuka
It's because there is a stone on their life.
kwa sababu kuna jiwe maishani mwao.
The stone on their destiny.
Kuna jiwe la hatima yao.
You struggle to rise.
Unang'ang'ana kuinuka, unang'ang'ana kufanikiwa, lakini unabaki mahali pamoja.
You struggle to make it. But you are grounded in one place. But I came to let you know today, the stone has been rolled away.
Nimekuja kukufahamisha leo, hilo jiwe limebingirishwa.
The stone has been rolled away.
Hilo jiwe limebingirishwa.
The stone has been rolled away.
Hilo jiwe limebingirishwa.
Because the stone is rolled away, you shall succeed.
Kwa sababu jiwe limebingirishwa, wewe utafanikiwa.
You shall make it.
Wewe utafanikiwa.
You shall succeed.
Wewe utafanikiwa.
You shall succeed. In the name of Jesus.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Before the stone was rolled away,
Kabla jiwe libingirishwe,
nobody died
hakuna yeyote ambaye alikuwa amekufa.
and rose up and lived forever.
Alijaribu kuinuka akaishi tena, isipokuwa Yesu peke yake.
Only Jesus. There are people here.
Kuna watu hapa,
The reason why you have not been able to rise
ile sababu ya kuwa hawajaweza kuinuka miaka mingi,
years ago in the life of your forefathers, there were manipulations of the enemy
maisha ya mababu zako, kulikuwa na usumbufu wa kipepo iliyofunika hatima yako.
that cover your destiny. Where others succeed, you could not succeed.
Wengine wanapofanikiwa, haungeweza kufanikiwa.
Where others are flying, you are crawling.
Pengine watu wakiinuka, wewe unang'ang'ana, kwa sababu kuna kizibo, kunalo jiwe,
Because there is an obstacle. There is a stone, a weight that the enemy has kept on you.
kazi ambayo adui amekuwekea.
But Jesus rose up and the stone was rolled away.
Lakini Yesu akainuka na jiwe likabingirishwa,
And now you are free to succeed.
na sasa uko huru kufanikiwa, uko huru kufanikiwa, uko huru kufanikiwa maishani,
You are free to go forward. You are free to make it in life. For the stone has been rolled away.
kwa kuwa jiwe limebingirishwa.
I saw another revelation there.
Nikaona ufunuo mwingine,
The angel said,
malaika akasema,
why are you looking for the living among the dead?
kwa nini unamtafuta aliye hai katika wafu?
He's not there anymore.
Hayuko hapa tena,
Because of the sacrifice of Jesus, when your enemy look for you where they kept you, they shall no longer find you there.
kwa sababu ya ile sadaka ya Yesu. Wacha adui wakuangalie pale walipo, hawatakupata tena hapo.
When they look at you among the dead, they will no longer find you there.
Wanapokutafuta katikati ya wafu, hawatakupata hapo.
When they look at you among the poor, they shall no longer find you there.
Wakikutafuta katikati ya hao, hawatakupata hapo tena.
When they look at you among the sick, they shall no longer find you there.
Wakikutafuta katikati ya wagonjwa, hawatakupata hapo tena.
Hello? The brothers of Joseph,
Wale ndugu zake Yusufu
they sold him to slavery.
walimuuza kule utumwani,
And they believed that was the end of that young man.
na wakaamini huo ndio mwisho wa kijana huyo.
But when they arrived in Egypt,
Lakini walipofika Misri,
they couldn't find him among the slaves.
hawangeweza kumpata katikati ya watumwa.
He was among the kings.
Alikuwa katikati ya wale wafalme.
When your enemy turn around from today to look for you among the poor, they shall no longer find you there.
Adui yako akigeuka kuanzia leo kukutazama katikati ya hao, hawatakupata hapo tena.
They look at you among the broken ones,
Wakikutafuta katikati waliovunjika,
they will no longer find you there.
hawatakupata hapo tena.
He is no longer there.
Hayuko hapo tena.
He's no longer there.
Hayuko hapo tena.
They kept him there,
Walikuja lakini hayuko hapo.
but he's no longer there.
Walimweka hapo.
Why are you looking for the living among the dead?
Mbona unamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa?
That means somebody has overpowered death.
Hiyo inamaanisha kuna mtu aliyekishinda kifo.
They expect you to die.
Walikutarajia ukufe,
They will see you full of life.
watakuona umejaa uhai.
They expect you to die.
Wanakutarajia ufe,
They shall see you full of life.
watakuona umejaa uhai.
My enemy, don't laugh at me when I fall.
Maadui zangu hawanichekelei, lakini nitainuka tena.
I shall rise again. I shall rise again.
Nitainuka tena.
I am praying for somebody. The Lord will give you another opportunity to rise.
Ninaombea mtu, Bwana atakupa nafasi nyingine ya kuinuka.
The Lord will give you another opportunity to rise.
Bwana atakupa nafasi nyingine ya kuinuka.
You will rise from affliction. You will rise from sickness.
Utainuka kutoka kwa mateso.
You will rise from poverty.
Utainuka kutoka kwa magonjwa.
In the name of Jesus, they will not find you where they kept you.
Utainuka kutoka kwa umaskini. Kwa jina la Yesu. Hawatakupata pale walipokuweka.
You know what I heard? There is a divine exchange.
Kwa kuwa kuna mabadiliko ya kiungu.
Hello?
Hello?
Why are you looking for the living among the dead?
Kwa nini unamtafuta aliye hai katikati ya wafu?
He is no more there.
Hayuko hapo tena.
I hear My spirit, your level have changed.
Ninahisi rohoni kuwa kiwango chako kimebadilika.
You are no longer where the enemy kept you.
Hauko pale tena adui alipokuweka.
You are no longer where the devil kept you.
Hauko pale tena adui alipokuweka.
There is a change.
Lakini kuna mabadiliko.
Another level.
Kiwango kingine.
There is a change to another level.
Kuna mabadiliko kwa kiwango kingine.
That is how it shall be for your life.
Hiyo ndiyo maisha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number one, because of time.
Ya kwanza, kwa sababu ya muda.
What does it mean that he has arose?
Inamaanisha nini kuwa amefufuka?
It means that you are not serving a dead God.
Inamaanisha kuwa haumtumikii Mungu aliyekufa.
Hello?
Hello?
You are not serving a dead God.
Haumtumikii Mungu aliyekufa.
You are serving a living God.
Unamtumikia Mungu aliye hai.
And the Bible said there is hope for him that is joined to the living.
Na Biblia inasema kuwa kunalo tumaini kwa yule aliyeunganika na aliye hai.
There is hope for him that is joined to the living.
Kunalo tumaini ya yule aliyeunganika kwa anayeishi.
And because he lives,
Kwa sababu kuishi
I can face tomorrow.
naweza kupambana na kesho yangu.
You are serving a living God.
Unamtumikia Mungu anayeishi.
You can boast and touch your chest
Utaweza piga kifua chako
and tell the enemy you are not serving a dead God.
na umwambie adui kuwa haumtumikii Mungu aliyekufa.
Our God is alive,
Mungu wetu yu hai
watching over us.
akituangalia.
And I tell people, don't be intimidated by what the enemy is doing.
Na wanasema usitishwe na kile adui anachofanya,
Because your God is not dead.
kwa kuwa Mungu wako hajakufa.
Every other religion, their God died, their Messiah died, their prophet died and never rose again.
Kila dini zingine miungu yao ilikufa, manabii wao wakakufa na hawakufufuka tena.
But when you check the grave of Jesus right now, it's empty.
Lakini ukitazama kaburi la Yesu sasa hivi halina kitu.
Why?
Kwa nini?
He's a living God.
Yeye ni Mungu anayeishi,
He's not a dead God.
si Mungu aliyekufa.
Hello?
Hello?
Hello? He's what?
Yeye ni Mungu anayeishi.
A living God. And if he's living, you are also living.
Na kama anaishi pia wewe unaishi.
The Bible says that God rose up us together with Christ,
Biblia inasema kwamba Mungu tulifufuka pamoja naye Kristo.
seated in heavenly places.
Umekaa kule mbinguni.
That means as you are seated here now,
Hivyo ni kama umeketi leo, umejaa uhai.
you are full of life. For if the spirit of he that rose up Jesus from dead lives in you, he will do what? Quicken your mortal body.
Kwa ile roho iliyomfufua Kristo.
So you are a living soul
Kwa hiyo wewe ni roho, nafsi iliyo hai
connected to a living God.
iliyounganika na Mungu anayeishi.
That's why you shouldn't be afraid of any devil.
Ndio maana haifai uogope pepo yoyote, kwa kuwa Mungu wetu anaishi,
Because your God is alive. And he is a God of the living.
na yeye ndiye Mungu wa walio hai.
That's why you will not die before your time.
Ndio maana hautakufa kabla ya wakati wako.
That is why no devil can destroy you.
Ndio maana hakuna shetani atakaye kuharibu.
For if God be for me,
Kwa kuwa kama Mungu ni kwa ajili yangu,
who can be against me?
ni nani atakuwa kinyume nami?
Who can be against me?
Ni nani atakuwa kinyume nami?
Who can stand against me?
Ni nani atasimama kinyume nami?
Number two,
Ya pili,
he arose. It means that God
inamaanisha kwamba Mungu
has interrupted the plans of the enemy.
ameiharibu mipango ya adui.
God did what?
Mungu alifanya nini?
Interrupt
Aliharibu
and intercept the plans of the enemy.
ile mipango ya adui.
What was the plan of the enemy?
Ile mipango ya adui ilikuwa gani?
Let's kill him.
Wacha tumuue,
Let's destroy him.
wacha tumharibu,
And he's gone forever.
na atakwenda milele.
There are people who don't want to see you.
Kuna watu ambao hawataki kukuona,
They are very angry when you are doing well.
wanakasirika sana wakati unafanikiwa.
Their plan is that you should be destroyed.
Mipango yao ni kwamba uharibu,
But God intercepted their plan.
lakini Mungu akaharibu mipango yao.
The brothers of Joseph had a plan.
Wale ndugu wa Yusufu walikuwa na mpango.
The plan was to destroy the Dream of Joseph.
Mpango ilikuwa ni kuharibu zile ndoto za Yusufu.
That the dream will never come to pass.
Ile ndoto haitawahi timia.
But God intercepted their plan.
Lakini Mungu akaingilia kati katika mipango yao.
He hold the crafty by their craftiness,
Tazama kwa ujanja wao,
so that their hand cannot perform their enterprises.
ili mipango yao isitimie.
I'm speaking to somebody today.
Ninanenea mtu leo.
Because God intercepted the plans of the enemy.
Kwa kuwa Mungu aliingilia mipango ya adui,
Even concerning your life, He will intercept their plan.
hata kuhusiana na maisha yako, pia ataiharibu hiyo mipango yao.
He will frustrate their plan.
Ataharibu mipango yao.
Maybe the plan of the enemy for your family
Wacha mipango ya adui juu ya familia yako, ya kwamba hakuna mtu atakayeinuka, lakini Mungu ataharibu mipango yao.
is that nobody should rise, but God will frustrate them. Maybe the plans of your enemy is that you will never get married, but God will destroy their plan.
Mipango ya adui ni kwamba hautaolewa, lakini Mungu ataharibu mipango yao.
Maybe the plans of your enemy is that you should never go to school, or you should never have a good job.
Labda mipango ya adui yako ni kwamba usisome, ya kwamba usiwe na kazi nzuri, lakini Mungu ataharibu mipango yao.
God will intercept their plan. For the plan of God for you is not the plan of evil.
Kwa kuwa mipango ya Mungu juu ya maisha yako si mipango ya maovu, bali ni mipango ya mema,
It is the plan of good to give you an expected end.
ili kukupatia mwisho mzuri.
Somebody say, I will end well.
Mtu aseme nitamaliza vizuri.
I will end well.
Nitamaliza vizuri.
I will end great.
Nitamaliza kwa ukuu.
I will end well.
Nitamaliza vizuri.
In the book of Daniel,
Kitabu cha Danieli,
the enemy has a plan.
adui alikuwa na mpango.
They went to the king and said, O king,
Wakaenda kwa mfalme na kusema, e mfalme,
for this period of year, nobody should serve another god.
kwa kipindi hiki hakuna mtu anafaa atumikie Mungu mwingine.
They have a plan.
Walikuwa na mpango.
Their plan was to destroy Daniel.
Mpango ilikuwa ni kumharibu Danieli.
And when they said that,
Na waliposema hivyo,
the Bible said Daniel went to his room
Biblia inasema Danieli akaenda kwa chumba chake,
and opened his window
akaenda akafungua madirisha yake,
and began to pray to his God.
akaanza kumuomba Mungu wake.
He said, look at me.
Akasema, nitazame, ninaomba
I am praying, and there's nothing any devil can do.
na hakuna chochote
The devil does not want you to pray.
Shetani hataki wewe uombe.
Daniel was praying.
Danieli alikuwa akiomba.
They came and seized him,
Wakaja wakamkamata,
threw him into the lion's den.
wakamtupa katika pale tundu la simba.
What happened?
Kulifanyika nini?
God intercepted their plan.
Mungu akaharibu mipango yao.
God interrupted their plan.
Mungu akaharibu mipango yao.
The lion lacked the ability to eat Daniel.
Wale simba wakakosa uwezo wa kumla.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu?
Every prayerful Christian is a powerful Christian.
Kila Mkristo anayeomba ni Mkristo wa nguvu sana.
You must not stop praying because of what is happening to you.
Haifai uache kuomba kwa kile kinachokufanyikia.
The enemy would have gathered against you.
Adui watakusanyika kinyume nao.
Don't stop praying.
Lakini
The enemy might have been fighting you.
shetani anaweza kuwa amekutega.
Don't stop praying.
Usiache kuomba.
I am praying for somebody.
Ninaombea mtu.
The plan of the enemy shall be destroyed.
Ule mpango wa adui utaharibiwa.
The plan of your haters shall be destroyed.
Mipango ya wanaokuchukia itaharibiwa.
The plan of your haters shall be destroyed.
Ile mipango ya wanaokuchukia itaharibiwa.
The plan of your enemy shall be destroyed.
Mipango ya adui yako itaharibiwa.
You will not die before your time.
Hautakufa kabla siku zako.
The plans of the enemy will be destroyed.
Mipango ya adui itaharibiwa.
You will succeed in the name of Jesus. You will make it in life in the name of Jesus.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa maishani kwa jina la Yesu.
The plan of the enemy shall be destroyed.
Ile mipango ya adui itaharibiwa.
God intercepted their plan.
Mungu aliharibu mipango yao.
Number 3,
La tatu,
he arose.
alifufuka.
He broke natural laws and protocol.
Alizivunja hizi sheria za kawaida na protocol zake.
The Bible says it's appointed unto man
Biblia inasema
to die once.
imewekewa binadamu afe mara moja,
And after death is what?
na baada ya hayo kuna hukumu.
Judgment. But a man
Lakini mtu
broke natural laws
akazivunja hizo sheria na itifaki
and protocols to succeed in life.
ili afanikiwe maishani.
You know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
Every evil law
Kila sheria mbovu, kila sheria mbovu
every evil law that has been put for place not for you not to rise,
ambayo imewekewa ili wewe usiinuke,
by divine intervention, that law shall be broken in the name of Jesus.
kwa kuingiliwa kiungu, hiyo sheria itavunjwa kwa jina la Yesu.
Maybe the devil has put a law in your family.
Labda shetani ameweka sheria kwa familia yako,
Everybody can go to school, but nobody can rise.
kila mtu aende shule, lakini hakuna mtu atainuka.
That law will be broken.
Hiyo sheria itavunjika.
That law will be destroyed.
Hiyo sheria itavunjika.
Every law in your family, every law from your background that say you will not rise, that law is broken in the name of Jesus.
Kila sheria kwa familia yako, kila sheria kutoka kwa adui inayosema hautainuka, hiyo sheria imevunjika kwa jina la Yesu.
That law is frustrated in the name of Jesus.
Hiyo sheria imevunjika kwa jina la Yesu.
From today I declare, you will rise above protocols.
Kuanzia leo ninatangaza, utainuka kwa itifaki, utainuka kushinda hizo sheria, utainuka kwa jina la Yesu.
You will rise above natural laws. You will rise in the name of Jesus. There are some people that the enemy has put barriers in their family.
Kuna watu ambao adui ameweka vikwazo kwa familia,
Say, nobody can be rich.
kwamba hakuna mtu atakuwa tajiri.
You go to school, you do everything, acquire every degree.
Utasoma upate shahada zote,
But your level is to the level of servant.
lakini kiwango chako bado kitakuwa cha mtumishi.
I stand here as a privileged servant of God.
Ninasimama hapa kama mtumishi wa Mungu.
That law is broken in the name of Jesus.
Sheria hiyo imevunjika kwa jina la Yesu.
Maybe in your family there is a mark.
Labda kwa familia yako umewekewa alama, utaweza fika hapa, lakini huwezi fika.
You can come this way, but you cannot cross it. Today, that law is broken.
Leo sheria hiyo inavunjika.
You will cross every mark in the name of Jesus.
Utavuka kila alama kwa jina la Yesu.
You will cross every mark in the name of Jesus.
Utavuka kila alama kwa jina la Yesu.
The mark that is set for your family, you will break it in the name of Jesus.
Hiyo iliyonenwa kwa familia utaivunja kwa jina la Yesu.
That protocol set upon your life, you will break it in the name of Jesus.
Hizo itifaki juu ya maisha yako utazivunja kwa jina la Yesu.
That law that says you will not prosper, you will break it in the name of Jesus.
Neno lililosema hautafanikiwa utaivunja kwa jina la Yesu.
Who told you that governors cannot come from your family?
Ni nani aliyesema kwamba hapo kwa familia yenu hakuwezi toka governor?
Who told you that president cannot come from your family?
Ni nani aliyesema kwamba rais hawezi toka kwa familia yenu?
Who told you that millionaires and billionaires cannot come from your family?
Ni nani aliyesema kwamba milionea na mabilionea hawatatoka kwenu?
From today, that siege is broken.
Kuanzia leo hiyo imevunjwa.
That siege is broken.
Hapo umevunjwa.
Can you shout a louder amen?
Sema amina kubwa.
I say from today, that obstacle is lifted.
Kuanzia leo kikwazo hicho kimeondolewa.
That siege is broken over your life.
Hicho kilichowekwa juu ya maisha yako kuanzia leo
From today, you shall enter into your greatness.
tutaingia kwa ukuu wetu.
Natural law were broken.
Hizo sheria za kawaida zilivunjwa.
Jesus rose up.
Yesu alifufuka.
That means you can also rise.
Inamaanisha pia unaweza inuka.
You can also rise.
Unaweza inuka.
Number 4,
Ya nne,
it means that he began again.
inamaanisha kwamba alianza tena.
Hello?
Hello?
He began again.
Alianza tena.
You know, when somebody died, his case has been concluded.
Unajua mtu akifa mambo yake ni kama yamekwisha.
But he rose up and began again.
Lakini alifufuka na akaanza tena.
Maybe you are here doing business, and the business has been attacked by the enemy, and everything is gone.
Labda uko hapo unafanya biashara na biashara imeingiliwa na adui, kila kitu kimeenda.
You can rise again.
Unaweza inuka tena.
Maybe you were sick in your body, and the enemy thought that you are dead.
Labda uko mgonjwa na adui akafikiria umekufa, utainuka tena.
You will rise again. You will rise again.
Utainuka tena.
He rose up again.
Aliinuka tena.
Opportunity to begin again.
Nafasi za kuanza tena.
I am speaking to somebody.
Nanenea mtu hapa, utaanza tena,
You will start again. And this time you shall not fail.
na wakati huu hautaanguka.
This time you shall not go down.
Mara hii hautashuka,
You will grow and grow and grow.
utakuwa na ukue na ukue.
He began again.
Alianza tena.
I am seeing opportunity.
Nimeona nafasi.
Maybe the enemy frustrated your life in marriage.
Adui aliharibu maisha yako ya ndoa,
You will begin again.
utaanza tena
And you will rise up again.
na utainuka na utafanikiwa
And you will succeed again. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
He rose again.
Aliinuka tena,
He succeeded
alifanikiwa
so that you can succeed.
ili uweze kufanikiwa.
What are the keys? I'm going to mention it one after. What are the keys to enjoy
Je, funguo ni gani za kufurahia
the supernatural life?
ile maisha yasiyo ya kawaida?
Maybe I'll just take one or two.
Nitachukua moja au mbili.
The keys to enjoying the supernatural life or the resurrection power.
Funguo za kuifurahia ile nguvu ya ufufuo.
Number one
Ya kwanza
is the key of knowledge.
ni ile funguo ya ufahamu.
The key of knowledge.
Funguo ya ufahamu.
Philippians chapter 3 verse 10.
Wafilipi 3:10.
Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10.
Look at that I may know him
Ili nimjue yeye
and the power of his resurrection
na uweza wa kufufuka kwake
and the fellowship of his suffering,
na ushirika wa mateso yake,
being confounded to his death.
nikifananishwa na kufa kwake.
That I will do what? That I may know him and the power.
Ili nimjue yeye na uweza.
Don't just be a Christian.
Mshukuru Mungu ni Mkristo.
Seek to have the knowledge of God.
Tafuta kupata ufahamu wa Mungu.
The power at work in Christ
Ule uweza utendao kazi kwa Kristo
is right now seated inside of you.
uko sasa ndani yako.
You see, Jesus died and rose up so that he can present us to God as children of God.
Yesu alikufa na akafufuka ili aweze kutupeleka kwa Mungu kama wana wa Mungu.
Hello?
Hello.
Do you know what happened at Pentecost?
Unajua ilifanyika nini siku ya Pentekosti?
The Holy Ghost came down
Roho Mtakatifu alikuja
upon every one of the believers.
juu ya kila mmoja wa waaminio.
If Jesus has not risen up
Kama Yesu hangefufuka na aende mbinguni, hivyo haingefanyika.
and go to heaven, that wouldn't have happened. But the Bible says while they were praying in the day of Pentecost,
Lakini Biblia inasema walipokuwa wakiomba siku ya Pentekosti,
there was a tongue of fire that fell on every one of them.
kulikuwa na ndimi za moto ilizoangukia kila mmoja.
He said, tarry here
Alisema, subirini hapa
in Jerusalem until you are endued with power.
hadi pale mtakapopata nguvu.
It was the power of the Holy Ghost.
Ilikuwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu.
Seek to know God.
Tafuta kumjua Mungu.
The Bible said, my people perish for lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa.
You are sealed with the Holy Ghost the moment you give your life to Christ.
Hadi pale utakapopata Roho Mtakatifu kupeana.
So there is power residence in you.
Kwa hivyo kunayo nguvu ndani yako.
But to activate that power,
Lakini kuichochea nguvu hiyo,
you must have the knowledge of that power.
lazima uwe na maarifa ya nguvu hiyo.
Unto him who is able to do exceeding abundantly above all we think or imagine, according to the power that worketh in us.
Kwa yule anayeweza kufanya yaliyo juu zaidi kulingana na ile nguvu iliyo ndani yetu.
Hello?
Hello.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
By the reason of the resurrection of Christ,
Kwa ile sababu ya ufufuo wa Kristo,
you are no longer an ordinary person.
wewe si mtu wa kawaida tena,
You are a supernatural being.
lakini mtu asiye wa kawaida.
I am not ordinary.
Si mtu wa kawaida.
I am God here on earth.
Mimi ni Mungu hapa duniani.
Hi. Are you hearing me?
Je, umenisikia?
By that resurrection, you are God here on earth.
Kwa huo ufunuo ya kwamba wewe ni Mungu hapa duniani, mtu aseme mimi ni Mungu hapa duniani.
Somebody say, I am God here on earth. The power has been given to you.
Hiyo nguvu umepewa.
He said, all power in heaven and on earth has been given to me.
Anasema nguvu yote mbinguni na duniani nimepewa.
He went further to say, I give unto you power
Na anaendelea kusema nimekupa nguvu
to tread upon serpent and scorpion
kukanyaga nyoka na inge
and over all the works of the enemy,
na kila kazi ya adui,
and nothing shall hurt you.
na hakuna kitu kitakudhuru.
You carry power inside of you.
Umebeba nguvu ndani yako.
The next time you come in face to face with the devil,
Wakati mwingine unapokutana na adui,
you come face to face with the witch, you come face to face with the witch doctor,
umekuja umekabiliana na mchawi, umekuja umekabiliana na mganga,
they should be the one running away from you.
hao ndio inafaa watoroke,
Because there is power inside of you.
kwa sababu ndani yako kuna nguvu.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
As a believer, anytime you are walking,
Kama mwamini, wakati wote ukitembea,
there is fire surrounding you.
kuna moto umekuzunguka.
Hello? As the mountains surround Jerusalem,
Kama milima izungukavyo Yerusalemu,
so the Lord surrounds his people
ndivyo Bwana azungukavyo watu wake kuanzia sasa hadi milele.
from this time, even forevermore. Pastor, how did you know?
Mchungaji, ulijuaje?
The Bible said the enemy came against Elisha.
Biblia inasema adui akaja kinyume na Eliya.
Man of God,
Mtu wa Mungu,
come down.
shuka.
He said, if I be a man of God,
Akasema kama ni mtu wa Mungu, wacha moto ukule.
let fire consume you. So fire was with him.
Sasa moto ulikuwa naye.
The servant who was with him was not spiritual enough.
Adui hakuwa rohoni sana.
He said, my master, look at them coming. He said he was afraid, and the master said, oh God, please open the eyes of this servant.
Fungua macho ya watumishi hawa.
And God opened his eye,
Na Mungu akafungua macho yao.
and he saw chariot of fire.
Na akaona jeshi,
Greater is he that is with you than he that is with the enemy.
akasema mkuu ni aliye ndani yako kuliko yule aliye na adui.
You are powerful as long as you are a Christian.
Wewe una nguvu ili mradi wewe ni Mkristo.
You carry this power with you.
Unabeba nguvu zake ndani yako.
This aura of power.
Hii nguvu,
A presence is walking with you.
uwepo unatembea pamoja nawe.
There is God with you. That I may know him.
Ili nimjue.
The day God opened your eyes to his power, you'll be afraid of nothing.
Ile siku Mungu atafungua macho yake kuhusu nguvu yake.
I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. I know my Redeemer liveth. He liveth forevermore. Jesus Christ, the Son of God. Oh yes, oh yes. Hallelujah, he arose. Oh yes, oh yes. He is arisen. He has risen up.
Amefufuka.
But you must know the power at work.
Sasa ni lazima ujue nguvu inayotenda kazi.
The power of knowledge.
Ile nguvu ya maarifa.
You see, God operates on us based on our knowledge.
Mungu anatenda kazi kulingana na maarifa.
The day your knowledge increase, your anointing increase.
Ile siku maarifa yako yakiongezeka, upako wako utaongezeka na neema inaongezeka.
Your grace increase. Hello?
Hello?
Search the scripture.
Tafuta maandiko.
Have the knowledge of God.
Kuwa na maarifa ya Mungu.
They that know their God, they shall be strong and they shall do exploit.
Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu.
Listen to me.
Sikilize.
Even in the scarcity, the things that is happening around now.
Hata kama kuna mambo yanayoendelea sasa, usitazame mambo hayo.
Don't look at those things. Go for knowledge.
Enda kwa maarifa.
There are some people who believe that the economic of their life is from the government of Kenya.
Kuna watu wanaofikiria kwamba uchumi wao unategemea uchumi wa Kenya.
I don't believe that the economic of my life is from Kenya, from Nigeria, or from anywhere. I believe that it's from God.
Siamini kuwa, naamini imetoka kwa Mungu.
For my God will supply all my need according to his riches in glory.
Kwa kuwa Mungu atapeana mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wake,
Not according to what is happening.
sio kulingana na kinachoendelea, si kulingana na serikali ya Ruto.
Not according to the government of Ruto. Hello? You see, there can be scarcity. There can be want and lack, but God will take care of you.
Unaona, kutaweza kuwa na uhaba, lakini Mungu ataishughulikia.
In the days of Elijah, there was famine.
Hizo siku za Eliya kulikuwa na
Until God have to use the raven bird to feed Elijah.
Mungu ilibidi atumie makunguru ili kumlisha Eliya.
God can do anything. God can do anything. Everything God can do. He is the Alpha and Omega. He is the beginning and the end. Everything God can Do. I have a father that will never ever fail me. I have a father that will never ever fail. Jesus is my father. He will never ever fail me. Rock of ages, never ever fail.
Rock of ages, never.
I have a very big God. Oh. He's always by my side. A very big God, oh, by my side, by my side. When you know this God, you are afraid of nothing.
Ukimjua Mungu huyu hautaogopa kitu.
You will not be afraid of tomorrow.
Hautaiogopa kesho.
There's nothing God cannot do.
Hakuna kitu Mungu ambacho hawezi fanya.
Number two, how do I experience this power?
Cha pili, nitawezaje kuiona nguvu hii?
You must die to self.
Lazima ujifilie mwenyewe.
Romans chapter 6, verse 8.
Warumi 6:8. Kitabu cha Warumi 6.
Now, if we die with Christ,
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
we believe that we shall also live with him.
tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
2 Timothy chapter 2, verse 20.
Timotheo wa pili 2:20.
2 Timothy chapter 2, verse 20. But in a great house,
Basi katika nyumba kubwa
there are not only vessels of gold and silver,
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
but are also wood and clay,
bali na vya mti na vya udongo,
some for honor and some for dishonor.
vingine vina heshima, vingine havina.
Go up. Therefore, if anyone cleanses himself
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga
from the letter, he will be a vessel unto honor, sanctified and useful for the master,
na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana,
prepared for every good work.
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Can you see?
Unaona,
You must die to self
lazima uwe umekufa
in order to live in Christ.
ili uishi katika Kristo.
Everything that God said is possible is possible in your life.
Kila kitu Mungu alichosema kinawezekana, kinawezekana maishani.
But you must die to self.
Lazima uwe umekufa.
No man full of life can see God.
Hakuna mtu aliyejaa uhai huu anaweza kumuona Mungu.
You must die to pride.
Lazima uwe umekufa.
You must die to immorality.
Lazima uwe umekufia dhambi.
You must die to lack and fear.
Lazima uwe umeifia hiyo hofu.
In Christianity, when you die to yourself,
Katika Ukristo, wakati unapojifia,
is when you are actually living.
hapo ndipo unaanza kuishi.
When you are full of yourself,
Wakati umejaa huu mwili,
you cannot be full of God's power.
hauwezi kujaa nguvu ya Mungu.
So you keep working on yourself
Kwa hiyo unaendelea kutembea wewe mwenyewe,
to see you out everything that is not of God.
unatoa kila kitu ambacho si cha Mungu.
Hallelujah.
Amen.
You must die.
Lazima ufe.
There are people, money is their God on this earth.
Kuna watu, huu ndio pesa, ndio mwili wao.
Do you know the secret of wealth?
Je, unajua hiyo siri ya utajiri?
Let me share another. I shared one last, was it last night?
Tulishiriki nyingine,
Or the other night? I told you to attract wealth,
nilisema ili kuvutia utajiri
you must position yourself with the purpose of God.
lazima ujiweke katika nafasi ya kusudi la Mungu.
Another secret of wealth.
Hiyo siri nyingine ya utajiri,
Until you come to a place where money does not move you,
hadi pale utakapofika mahali kwamba si pesa zinazokuendesha,
you cannot attract wealth.
hauwezi kuvutia utajiri.
Hello?
Hello?
In other words, when money enter your hand, the money does not control you.
Wakati pesa zikiingia mikononi mwako,
You control the money.
hiyo pesa haikukontrol wewe, lakini wewe ndio unayedhibiti.
There are people, the moment God bless them,
Kuna watu wakati Mungu amewabariki, Mungu wangu,
oh my God, they become like peacock.
wanaanza,
You know peacock? Very proud animal.
unajua peacock, tausi,
He put his shoulder like this.
ana maringo sana, anaweka mabega yake juu namna hiyo.
Somebody maybe pass, you didn't. What? You pass, you didn't. Is something wrong with you?
Je, kuna kitu ambacho hakiko sawa?
You can't greet, you pass.
Yaani unapita, kwa nini huwezi kunisalimia? Yaani
And the person they are talking to is somebody who is older than them.
na huyo mtu anayemwongelesha hivyo ni mtu mzima zaidi ya yeye.
When the supernatural word touch your life,
Wakati ule utajiri usio wa kawaida ukiingia maishani mwako, hiyo lazima ikunyenyekeze.
it should humble you. Hello?
Hello?
It should humble you.
Hiyo ikunyenyekeze.
So God expects you to humble yourself.
Sasa Mungu anakutarajia unyenyekee.
I read something in the Bible.
Nilisoma kitu kwa Biblia.
The Bible says God resists the proud
Mungu huwapinga walio na kiburi na kuwapatia neema wanyenyekevu.
and give grace to the humble. Rise up to your feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
Our time is gone. Rise up to your feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he owns my future. My life is what I live in just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he owns my future.
And life is worth living just
Because lift your hand and appreciate God. Lift your hand.
Inua mikono yako na umshangilie Bwana.
Give him praise.